Say we are fasting,
Tunaposema tunafunga,
it is not just about food.
sio kuhusu chakula tu.
You fast a lot of things and you take what is necessary. Kwa nini watu wanaendaga mlimani kuomba? Kwa nini mtu anatoka anaenda mlimani? Sio kwamba mlima una nguvu za Mungu. Kwa sababu huko mlimani kuna wachawi wanaenda huko. Eh?
Yes.
Dawa asilimia kubwa za waganga wa kienyeji wanaenda kutoa wapi? Juu ya mlima.
Man.
Kwa sababu ule mlima ukifika pale juu kabisa, ingekuwa wote wanaopanda mlima Kilimanjaro wote wanashuka wana upako. Maana ndio mlima mrefu kuliko wote wapi? Afrika. Lakini mtu anataka no, ninajitenga na ulimwengu wa kawaida. Ninahitaji very privacy time. Ninahitaji mahali pa peke yangu, sehemu ya peke yangu, mahali patulivu, pasipo na distractions, pasipo na vurugu za watoto, vurugu za hiki, vurugu za watu, vurugu za hiki. Niwe na ajenda moja. Na ndio sababu tukiomba tunafumba macho, sio maandiko, ni utamaduni ulioanzishwa na mababa tu wa imani wenye mwili, hata sio kwenye Biblia. Hii mambo ya kufumba macho kuomba sio kibiblia, wala haiko, hamna neno linalosema fumba macho. Lakini ni unataka kutoka kwenye distraction, kwamba nataka ni concentrate. Sasa mfungo wako unapoufanya lazima uwe umejitenga, ukutane na vitu na mazingira ya muhimu. Niko kazini, inabidi niwe na watu wangu ofisini. Niko kwenye shughuli zangu, inabidi niwe na watu wangu kwenye shughuli zangu. Niko kwenye biashara zangu, inabidi niwe kwenye biashara zangu. Lakini ninajua hizi sio siku za kawaida. Kwa hiyo sitakuwa vile ambavyo nilikuwa jana na juzi. I'm a different state. Ndio maana Yesu akasema mnapoomba msiwe kama wanafiki wafanyavyo, kaenda mbele za watu na kujinasibu na kutoa sauti ili wasikie kwamba mnaomba, bali ingieni kwenye chumba cha ndani cha siri. Take your privacy.
Yes.
Akaenda mlimani Masihi kani, mahali ambapo hatakutana na watu na vitu, ili awe na muda. Sasa wewe kwa sababu una engagement zako, lakini do what is very necessary.
Oh yes, fanya kile ambacho ni cha muhimu.
Na baada ya haya maombi, sio kwamba unarudi sasa kwenye ulimwengu ule. You continue to be selective.
Unaendelea kuwa mtu wa kuchagua.
Kings choose
Wafalme huchagua
who they are around.
nani anayewazunguka
What
na nini
is permitted to them, it is carefully selected.
kinaruhusiwa kwa kwao ni kuchaguliwa kwa umakini sana.
Mfungo wako utakuwa successful na majibu yako yatakuwa na mpenyo na maisha yako yatakuwa na furaha na miezi yako yote 12 itakuwa na mpenyo usio wa kawaida.
I receive. I receive. I receive.
Sema, nimechagua fungu lililo jema. What do I take? What I don't take.
Ninachukua nini na nini nisichokichukua?
I shall stay in the presence of the Lord.
Nitakaa katika uwepo wa Bwana.